Gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yabainisha kujipanga kurasimisha mipaka kati ya Tanzania na Msumbiji kuwa na rekodi kamili ya biashara. Wakuu wa idara na vitengo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi watakiwa kutomkimbia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Na katika habari za kimataifa, watu 7 wauawa kwa kombora kusini mwa Ukraine.
Serikali imebainisha kuwa imejipanga kikamilifu kurasimisha mipaka kati ya Tanzania na Msumbiji ili kuwa na rekodi kamili ya biashara zinazofanyika kati ya nchi hizo mbili. Taarifa iliyoandaliwa na Ellen Manyango na somwa na Nezia Masinde.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Januari Makamba wakati wa kutangaza ziara ya kikazi ya Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Filipe Jacinto Nyusi anayetarajia kuwasili nchini kuanzia tarehe mosi mpaka 4 kwa ziara ya kitaifa. Pia atafungua maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara. Waziri Makamba amefafanua kuwa mikataba ya ushirikiano katika sekta ya habari, afya na elimu itasainiwa, huku akifafanua kuwa kwa kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoko kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambayo ni jumuiya ya mtangamano pia wa kiuchumi, zinafanyika jitihada kupitia jukwaa hilo ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwingiliano wa watu na biashara.
Nchi ya Msumbiji ni nchi rafiki Tanzania kihistoria. Kwa ziara hii ni muhimu na ni ziara ya kihistoria. Lakini vile vile tutafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Nyusi ameshatumikia mihula miwili ya uongozi wake, na mnamo mwezi Oktoba mwaka huu nchi ya Msumbiji itafanya uchaguzi mkuu. Kwa hii ni ziara ya mwisho ya Rais Nyusi nchini Tanzania. Kwa pamoja na hayo mambo mawili ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam na kufanya ziara ya kitaifa, lakini pia amekuja kumwaga ndugu yake, dada yake, lakini pia kuaga Watanzania baada ya kuwa rais kwa miaka 10 na katika kipindi chake kuimarisha uhusiano wa nchi zetu mbili.
Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2023 biashara za Tanzania nchini Msumbiji ilikuwa ni dola milioni 15, huku za Msumbiji nchini Tanzania zikiwa dola milioni 5, lakini jitihada zinafanyika kuhakikisha urasimishaji wa mipaka na bidhaa chini ya miradi ya SADC unafanyika.
Taarifa ya Ellen Manyango imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Wakuu wa idara na vitengo katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wametakiwa kutomkimbia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG pale anapohitaji majibu, hali ambayo inasababisha kuwa na mashaka na kuibua hoja zisizokuwa na lazima. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Katavi Albert Msovela, ambaye alimwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko katika kikao maalumu cha Baraza la Madiwani kilichokaa kujadili utekelezaji wa maagizo ya CAG, huku mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Katavi kutoka ofisi ya CAG Chambi Ngelela akiwataka watumishi kutoa ushirikiano wakati wa zoezi la ukaguzi.
Lakini changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tumeiona, wakuu wa idara na vitengo hawashiriki, wanawaachia wasaidizi wao. Sasa hili niagize mkurugenzi huko hapa na wakuu wa idara wako hapa, naomba hoja zinapoibuliwa, mkuu wa idara wewe mwenyewe jibu, fuatilia changamoto iko wapi, mpelekee mkaguzi majibu. Tunapomkimbia mkaguzi ndio tunatengeneza hoja nyingine kwamba kuna jambo gani ambalo liko nyuma ya pazia.
Unajua zoezi la ukaguzi linakuwa linahitaji muda mrefu na linatumia muda sana kwa wakaguzi pamoja na wakaguliwa. Sasa wakaguliwa mwingi wanapokuwa na wakaguzi, wakiitwa kwenda kutoa maelezo wanakuwa wanapita njia, mara anapita huku, mara anapita huku. Mimi rai yangu niwaombe tu, wakati wa zoezi la ukaguzi, ushirikiano kati ya wakaguzi pamoja na wakaguliwa uwepo mkubwa, ili kupunguza hoja zinazoweza kuandikwa. Anapokuomba nyaraka mkaguzi, naomba muwasilishie kwa wakati.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya Tanganyika Hamadi Mapengo pamoja na mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu wameahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote yaliyotolewa ili kuhakikisha hoja zilizopatikana hazijirudii.
Tunakiri kupata hati isiyokuwa na mashaka. Lakini kubwa zaidi ambalo ameendelea kutuelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mwenyewe na viongozi wengine ni kutokubweteka na hizi hati za zisizokuwa na mashaka.
Na kimsingi hata sisi madiwani zinatujenga, lakini inawezekana ikapunguza hoja hata ya uchaguzi huko.
Mgeni rasmi, katibu tawala, utakaporejea kwenye ofisi yako na kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kumpa ripoti ya kazi utakayokuwa umeifanya hapa na maelekezo yako, mhakikishie kwamba sisi tuko timamu, tuna kila kitu, hatujapungukiwa na kitu, kuyatekeleza majukumu yote ya serikali, kuisimamia halmashauri. Tutapumulia kisogoni kwa kila mtu ambaye tunahisi kwamba anao uzembe wa kusababisha hoja zingine ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Tuna fedha, tuna rasilimali, tuna kila kitu.
Pamoja na yote, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi imepongezwa kwa kupata hati safi na kuombwa kuendelea kuilinda hati hiyo.
Ni taarifa yake Neema Hussein. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC limewataka wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara ambao hawajarasimisha biashara zao kurasimisha ili waweze kupata fursa kuingia kwenye ushindani wa manunuzi ya serikali. Taarifa ya Rachel Chacha inasomwa na Nezia Masinde.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na katibu mtendaji wa baraza hilo Bing Isa wakati akizungumza na chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania TWCC kwenye uzinduzi wa programu ya Bid for Success inayowawezesha wanawake kufikia fursa ya manunuzi ya umma, kwani katika sera mpya ya manunuzi ya umma imetenga 30% ya manunuzi hayo kufanywa na makundi maalum wakiwemo wanawake, vijana na wenye ulemavu. Aidha, amewataka wanawake wafanyabiashara wa TWCC kuhakikisha wanatunza kumbukumbu za biashara zao, kwani ni sehemu ya kuwawezesha kupata mikopo kiurahisi kutoka taasisi za fedha.
Serikali inatumia sana teknolojia. Ni jukumu letu sisi kama serikali kuhakikisha wananchi wanafahamu hivyo na vile vile wanapata ujuzi wa kutumia hiyo teknolojia. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunafanya pamoja na mafunzo ambayo yatafanyika nchi nzima, lakini sasa hivi tumeelekeza mikoa yote na halmashauri zote kuanzisha vituo vya uwezeshaji. Vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi ni vituo ambavyo vinatoa taarifa. Na vile vile kwa mtu ambaye hajui, anataka kupata ujuzi, anaweza akapata ujuzi, anaweza akafundishwa pale kwenye kituo jinsi ya kutumia mifumo mbalimbali ya serikali. Kwa hivi vituo tunasisitiza kwa sababu ni muhimu sana, vinatoa taarifa za fursa, lakini vile vile vinatoa taarifa za mikopo, na watu kama wanataka mikopo, mikopo inakuwa inapatikana hapo hapo kituoni, lakini kutakuwa na mifumo ya kompyuta na kompyuta zenyewe ili kwa watu wanaotaka kujifunza mifumo ambayo inatumika ndani ya serikali waweze kujifunza.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TWCC Khadija Hamza amebainisha kuwa programu ya Bid for Success inatoa mafunzo kwa wanawake juu ya kupata namna ya kushiriki zabuni za serikali. Pia itachangia kutambulisha bidhaa zinazozalishwa na wanawake wa chama hicho serikalini.
Tunajua kuna changamoto ya mitaji. Tutafanya kazi na benki kuhakikisha kwamba wale wanaopata mikataba ya kusupply huduma, kutoa huduma, kusupply bidhaa mbalimbali, lakini pia kufanya shughuli mbalimbali serikalini, tunahakikisha kwamba benki zinaweza kuwawezesha kupata mitaji. Wapo ambao hawana collateral, lakini kwa sababu wana mkataba, tunazungumza na benki ziweze kuwasaidia ule mkataba uwe ni collateral. Kwa hiyo nia yetu ni kuona wanawake wanashiriki soko kubwa hili la serikali ndani ya nchi ambalo ni la manunuzi ya umma.
Tumeandaa programu ya wanawake wanachama wetu wa chemba hii ya wanawake TWCC kuwapa mafunzo na kuwapa fursa ambayo serikali yetu imetupatia. Serikali yetu imekuwa na sheria ya manunuzi ambapo inasema wazi kwamba 30% ya bajeti ya manunuzi ya serikali kuu na serikali zile za halmashauri na manispaa na taasisi zote za serikali kwamba itaelekezwa kwa makundi maalum ambayo ni wanawake, vijana, walemavu na wazee. Sasa hili tumeliona, tulifanya nalo utafiti tukagundua sheria hii haijatekelezwa kikamilifu, tena ilikuwa haijatekelezwa vizuri. Kwa hiyo tukaona hili ni eneo ambalo tunaweza tukawawezesha wanawake wanachama wetu ili waweze na wao kujikwamua kiuchumi.
Ni taarifa yake Rachel Chacha imesomwa hapa studio na Nezia Masinde.
Mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe amewashauri wafugaji kuiga mfano uwekezaji katika kijiji cha Nguruwe Dodoma ili kuepusha migogoro ya wakulima na wafugaji nchini. Taarifa yake Nancy Ibrahim.
Ushauri huo umetolewa baada ya kutembelea mradi wa ufugaji nguruwe Dodoma na kusisitiza kuwa uwekezaji unaofanywa katika kijiji cha Zamahero una tija na unalenga kutunza mazingira sanjari na kupunguza migogoro ya wafugaji na wakulima.
Uwekezaji huu ambao uliowekwa mahali hapa ni uwekezaji rafiki, kwa sababu hapa alipo hawezi kugombana na mtu yoyote, hawezi kugombana na mtu yoyote kwa sababu yeye amewaweka na anawalisha humo ndani, anawatunza humo ndani. Ina maana ni uwekezaji mzuri sana na uwekezaji wa kirafiki zaidi kupitia jamii husika inayokaa katika maeneo haya.
Naye mkurugenzi wa kijiji cha Nguruwe Dodoma Simon Mkondia amewasihi vijana na wadau wa uwekezaji kujitokeza kuwekeza katika ufugaji wa nguruwe ili kujikwamua kiuchumi kutokana na ukubwa wa soko la mnyama huyo duniani.
Pendekeza Watanzania wajiunge na sisi na tufuge nguruwe kwa wingi kuliko mifugo mingine, kwa sababu ufugaji wetu ni zero grazing, kwamba ni ufugaji ambao hauhitaji kwenda kuchunga wanyama wako kwenye mapori, kwenye mashamba ya watu au kwenye maeneo ya wazi ambapo inaweza kaelekea kuharibu mazingira, lakini pia inaweza kaleta migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo mama namshukuru sana safari zake za nje ya nchi kwa ajili ya kusaka wawekezaji. Sisi tumeweza kufaidika kupata wawekezaji kutoka pale Uholanzi kwa rafiki yetu ambaye ameweza kuwekeza Van de Ven na wengine kutoka pale Hungary.
Hata hivyo, tayari baadhi ya wawekezaji katika mradi huo wameanza kunufaika na uwekezaji walioufanya.
Ni taarifa ya Nancy Ibrahim. Chama cha Wamachinga wa Kariakoo kimeipongeza na kuishukuru serikali kwa maendeleo ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo badala ya kuwaondoa Kariakoo kama ambavyo yalikuwa madai ya wenye maduka, ambapo chama hicho kimeahidi kuanza utekelezaji wa maelekezo ya serikali. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano uliofanyika mtaa wa Kongo Kariakoo ukiambatana na zoezi la usafi, makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Wamachinga wa Kariakoo Steven Lusinde amesema serikali imeonyesha mapenzi makubwa kwa wafanyabiashara wadogo, hivyo utekelezaji wa maelekezo ya serikali unaanza Jumatatu Julai mosi. Lusinde ametaja miongoni mwa maelekezo ya serikali kwa wamachinga kuwa ni pamoja na kutoziba njia za watembea kwa miguu, kuwa na meza fupi zisizoziba biashara za wenye maduka, pamoja na kuimarisha usafi, ambapo pia amesema kuanzia Julai mosi watahakikisha pia wenye maduka hawamiliki meza kwenye eneo la wamachinga, bali waendelee na biashara yao kwenye maduka yao.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya wamachinga wanaofanya biashara Kariakoo, serikali inawapenda, serikali itaendelea kuwa na nyie kama mlivyoona. Serikali wala haitowaacha kama wao wanavyofikiri, lakini serikali imeniagiza nije niwaambie, ndio maana nipo hapa leo. Tulitoa meza za futi 4. Hakikisha machinga ambao umepewa meza yako hiyo ya futi 4 mwenyewe, hakikisha kwenye meza aliyopachika mwenyekiti kuanzia Jumatatu niliyopachika mimi, tuje tuitoe ili njia iweze kubaki wazi. Tuhakikishe tunafanya usafi kama tulivyofanya leo wote kwa pamoja. Lakini hawa ndugu zetu wanaotusema sema vibaya, pia nataka nikwambie mwenyekiti na serikali, naomba ili mniachie kuanzia Jumatatu msako wa meza wa mwenye duka aanze kujiandaa kutoa mali zake kwenye meza ya Kawasi.
Kwa upande wake, katibu mkuu msaidizi wa Wamachinga wa Kariakoo Thabiti Maloka Thabiti amesema wameamua kuimarisha usafi wa pamoja utakaofanyika kila Jumamosi, lakini utahusisha kuondosha meza zilizoziba njia na kupunguza urefu wa meza za wamachinga.
Usafi tunaofanya hapa ni mpana sana, hatuangalii tu kufagia. Ina maana tunakata hii miti ambayo wao wamachinga wanatungika nguo zao.
Tunatoa zile meza ambazo zimezidi. Na kwa kawaida wa machinga tumewapa meza za futi 4. Sasa wenyewe wanaongeza futi 4 na kuja hadi futi 5. Kwa ile futi, ikiwa futi 5 tunakata futi 1. Na zile sehemu ambazo tuliweka njia, kwa sasa hivi njia zile wamebana, tunafanya hivyo, tunatoa zile meza ambazo zimebana njia ili njia ziweze kupitika. Na hii yote ni katika yale maagizo au zile changamoto za wenzetu wenye maduka kwamba wanaona kama tumekuwa kero. Kwa hiyo sisi kama machinga tumejitambua.
Naye mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam Namoto Yusuf Namoto amesisitiza upendo kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa ili kuimarisha umoja, amani na mshikamano, kwani ubaguzi unaweza kuligawa taifa.
Kabisa kwanza kutoa rai chonde chonde, ndugu zetu wafanyabiashara, taifa hili lina changamoto nyingi za kijamii kama nchi ambayo inayoendelea. Sasa rai yangu ni nini? Tukianza leo kujenga ubaguzi wa kubaguana, kwamba leo mfanyabiashara mkubwa hamtaki mfanyabiashara mdogo, kesho itahama itakuja wenye mahoteli hawataki mamalishe, kesho kutwa itahama wavuvi wanaotumia maboti hawataki wavuvi wanaotumia mitumbwi, kesho kutwa itahama itakwenda wakulima wanaotumia matrekta hawataki wakulima wanaotumia jembe la mkono. Kwa hiyo tukifika mahali pa namna hiyo, tutakwenda kuligawanya hili taifa, kitu ambacho ni kitu kibaya. Viongozi na waasisi wa nchi yetu hii wameijenga nchi ya Tanzania katika umoja. Kwa hiyo pamoja na changamoto tulizo nazo, lakini lazima tufike mahali tuone, tuweke modality nzuri ya kwenda kutatua hizo changamoto.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA imeeleza kuwa inalenga kutumia maonyesho ya kimataifa ya 48 ya Sabasaba kuongeza elimu ya bima kwa Tanzania kutoka asilimia 25 ya sasa. Elena Manyangu ameandaa taarifa inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza wakati akifungua kijiji cha bima kinachowakutanisha pamoja na kampuni 40 za huduma ya bima nchini, kaimu kamishna wa bima kutoka TIRA Zakaria Muyengi amesema mpango wa serikali ni kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanapata elimu ya bima ifikapo mwaka 2030. Muyengi amesema serikali ina lengo la kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma za bima ili kumwezesha kujikinga na majanga.
Tumelenga kwenye utoaji wa elimu. Kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu alisaini mkataba mwezi Novemba mwaka jana 2023. Alisaini wanaita UHI, Universal Health Insurance, bima ya afya kwa wote. Katika ile sheria ambayo alisaini, tutatoa elimu kuhusiana na uelewa wa sheria ya bima ya afya kwa wote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa muungano wa kampuni za bima Elia Kajiba amesema Sabasaba ni jukwaa muhimu la kufikia wadau wengi kuwapa elimu ya bima, akisisitiza wafanyabiashara kuwa na bima ili kulinda biashara yanapotokea majanga.
Uzuri wa mikopo ya kilimo, kile kifaa chenyewe ambacho atakopa mteja ndio kitakuwa dhamana. Kwa hiyo inategemea na shughuli yake anaenda kuifanya. Kwa hiyo sisi tutapitia ule andiko lake na tutajua huyu mteja anahitaji mkopo wa kiasi fulani. Kwa hiyo tutampa mkopo kutokana na yale mahitaji yake.
Zaidi ya kampuni 40 za utoaji wa huduma za bima zimepiga kambi katika viwanja vya maonesho ya kimataifa ya Sabasaba ambapo huduma mbalimbali za bima na elimu zitatolewa kwa pamoja.
Taarifa yake Elena Manyangu imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Mkutano mkuu wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC kimemchagua aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Shaban Haji Itutu kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa na kumdondosha mpinzani wake Doyo Hassan Doyo aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho. Mrisho Mapeo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kushinda uchaguzi huo, mwenyekiti mpya wa ADC Taifa Shabani Haji Tutu amesema ushindi wake ni ushindi wa wanachama wote, kwani mkakati wake ni kukiwezesha chama hicho kupata ushindi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwakani.
Naomba nichukue fursa hii kutangazia umma wa Tanzania uchaguzi wetu umeisha salama, na tunawaomba sasa wananchi wa nchi hii wakipokee chama cha ADC kila mahala hapa nchini, kwa sababu sasa kinakwenda kuwa chama kikubwa na chama cha kisasa na kuhitaji kudhaminiwa na wananchi tuweze kupata serikali za vijiji na serikali za mitaa kwenye uchaguzi unaokuja hivi karibuni. Ndugu wanachama, jambo linalotukabili kubwa sasa hivi hapo mbele Ni jambo la umoja wa chama chetu. Tunahitaji kuendelea kuwa na umoja kama tulivyokuwa awali, bila kusahau hata mwenzangu nilikuwa nikishindana naye, naomba nimwahidi kumpa ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu ni mwanachama wetu wa siku nyingi, tumeanza naye kwenye chama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ADC Taifa anayemaliza muda wake Hamadi Rashidi amewataka viongozi na wanachama kuepuka vitendo vya rushwa, kudumisha muungano na kupiga vita ndoa za jinsia moja, huku akiwasisitiza wanachama kushirikiana na viongozi wa chama ili kupiga hatua za maendeleo na kukipa ushindi kwenye uchaguzi.
Sasa ADC hapa ilipofika katika kipindi chote walichoanza wenzetu, sifa moja tumeipata, tunafanya chaguzi zetu, hakuna mtu hata mmoja anapata bughudha ya aina yote, hasa ya rushwa, na ndio chama kikasimama. Rais Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anahutubia vyama vya siasa Dodoma, akasema tunalo tatizo la rushwa, na hata kwenye chama changu cha CCM tatizo hilo lipo. Ombi langu la kwanza kabisa, naondoka katika chama hichi. Mimi nimeingia katika chaguzi nyingi sana za ndani ya chama, nje ya chama.
Naye naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Mohamed Ali Ahmed amekipongeza chama hicho kwa kujiendesha kwa mfumo wa kidemokrasia na uwazi, ambapo amesema chama hicho kimeonyesha ukomavu wa kisiasa, hivyo amewataka kuendelea kujiimarisha.
ADC ni miongoni mwa vyama vilivyoko Tanzania ambavyo sio chama kikongwe, lakini chama ambacho kimesheheni wakongwe na wabobezi. Na ubobezi huo unaonekana kwa vitendo. Maanake wakati mwingine mtu unaweza ukaambiwa mkongwe, lakini akili zako hazionyeshi kama wewe ni mkongwe kwenye jambo hilo. Vitendo vyako haviakisi ukongwe wako. Lakini ADC ina watu wakongwe wa siasa ambao inaakisi na matendo yao na mwenendo wa ADC.
Katika uchaguzi huo, mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa ADC Taifa Shabani Haji Tutu amepata kura 121 akimshinda mpinzani wake Doyo Hassan Doyo aliyepata kura 70.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 7 wauawa kwa kombora kusini mwa Ukraine.